Ndugu wamewaumiza, lakini ndugu wa kiume, nani asiyejua hilo? Uongo kweli? Mama ni msiri, uongo? Anabeba siri za mume, anabeba siri za familia, anabeba siri za taifa. Uongo kweli? Wakati mwingine wanaume tunakuwa tumeishiwa, shetani pepo kashaingia. Hujuma sio hujuma, washindwa na walegee. Uongo? Niendelee ama nisiendelee? Bahati nzuri katambi nisiye na kitambi, Mungu kanijalia sauti, sura mbaya lakini. Wanawake oye! Mungu hapo alitenda jamani, kwenye sauti ninayo. Au sio? Na si mnanisikia? Sauti ninayo. Lakini na moyo mwema walao upo, labda sura. Mungu anijalie. Njombe oye! Kumbe mambo yako. Lakini pia mwanamke ana hekima, uongo? Sehemu kubwa, asilimia kubwa ya malezi ya watoto katika familia, zaidi ya asilimia 90 kina mama wanakaa na watoto na ndio wanawalea. Lakini pia kina mama hao ni wepesi wa kusamehe. Sisi huwa tuna magugu sana wanaume, uongo? Nisije nikatoka nje hapo akanishughulikia, lakini mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ninaye mkuu wetu wa mkoa. Lakini ni wepesi kina mama kukiri makosa na ni wawazi, uongo? Akina mama ni wasafi, au sio? Kila mahali, lakini pia ni mabingwa wa mipango, uongo kweli? Mnafahamu akina baba wakati mwingine hatuache hata hela nyumbani. Kule nyumbani mwambia sio kuna katibu wa majukumu yote ya serikali ambaye mambo yote ya utendaji wa serikali anayafanya Mheshimiwa Rais, lakini msimamizi wa utendaji ni waziri mkuu, na yeye mshauri wake mkuu rais wetu ni makamu wa rais ambaye anamsaidia majukumu yake. Sasa waziri mkuu huyo ambaye shughuli zote za serikali yeye ndiye msimamizi kila sehemu, lazima awe na wasaidizi ambao watamkumbusha kila jambo, watamsaidia kila jambo, kuratibu, kusimamia sera, mipango, mikakati ya maendeleo, nchi kuwa salama na kadhalika na makadhalika mengi ambayo leo tunaiona na neema Mungu ameshusha. Akasema haitoshi, tutafute mtu ambaye atasimamia hii ofisi, na si mwingine ni waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu. Haijatoka kwingine, ni Njombe. Mama piga kazi, pigeni makofi sana. Wana Njombe lazima mjiulize sana. Hili si jambo rahisi. Lazima mjiulize sana, kwa nini Njombe? Kwa nini Pindi Chana? Lazima tujiulize. Kwa hiyo mjue mna lulu, na wakati mwingine sisi wananchi na viongozi huwa tunatafuta kitu hapo hatujui tunachokitafuta. Hata tukipata hatujui kama tumekipata. Leo mmekipata hiki, nawaambia mimi. Hiki chuma msiachie. Mimi nawaambia hiki chuma msikiachie. Na wapo wengi walioambiwa hivyo hivyo wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati anazaliwa pale Maka hakuaminika mpaka akaenda Madina kule, sio? Hadi kaka zake walimpinga. Wanaambiwa jamani, huyu ndiye mtume. Huyu mbona tunamfahamu kaka pale. Akaja nani? Nabii Isa vile vile. Wakasema huyu ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kina Yohana Mbatizaji wakatangulia wakaambia huyu ndiye ufalme uko hapa. Naambiwa sasa hivi maendeleo kwa Pindi Chana hapa na Mama Samia, wapo wanaopiga pinga hapo. Sasa niwaambie mimi Yohana Mbatizaji, nawaambia hawa ndio maendeleo. Hawa ndio wenyewe. Ukitaka maendeleo ya Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, superwoman, mpigie makofi. Wewe hutaki nuna, kaa pembeni, lakini tutakuwa tunakuonyesha. Ukinuna utapita kwenye lami anazotengeneza Mama Samia, piga makofi. Ukinuna SGR Mama Samia anaiendeleza, akasema kazi iendelee, itakamilika, piga makofi. Ukinuna wewe, akasema Mama Samia na Pindi Chana na waziri mkuu na mipango, atakuja waambie hapa pale bwawa la Mwalimu Nyerere linatimia, piga makofi. Ukinuna wewe wakati unavunja nazi pale njia panda, Mama Samia yeye analeta maendeleo, piga makofi, umeme mtaupata. Ukinuna Mama Samia anashusha hela, anajenga madarasa, wewe nuna, endelea kununa, piga makofi Mama Samia. Ukinuna unamwombea anguke, utakuwa ni dua za mwewe hazimpati nini Endelea kununa wenzio wakati wanasonga ugali, wewe endelea kwenda mashineni na umeme umekatika. Piga makofi. Wewe endelea kununa tu. Wewe endelea kunini? Kununa. Kwa sababu ukiendelea kununa kuwanyonga hutaweza, utaambulia kula kinyonga. Piga makofi. Kidogo niseme CCM oye. Ah, na huko kumbe mpo Njombe, mko vizuri nyie. Wanawake oye! Mama Samia oye! Pindi sana oye! Waziri Mkuu Kassim Majaliwa oye! Katibu Mkuu Chongolo oye! Aida Khenani oye! Jumuiya ya wazazi oye! Ya vijana na oye! Na wewe oye! Na aliyenuna oye! Mwambie jirani ukinuna utakula wachuya. Kidogo nimalizie na CCM oye. Unajua haya mambo haya. Njombe wanawake oye! Ndugu zangu niwaambie, ni masharti. Kila kitu duniani kina masharti. Hata kwenda mbinguni kuna nini? Kuna masharti. Huwezi kutoa zaka wewe uendi. Au sio eh? Iwe kanisani au msikitini, uendi. Hata Nuhu wakati wanaepuka ile gharika, jamani, mnaambiwa sasa hivi maendeleo, maendeleo, jamani, maendeleo hayana chama. Mama huyu anasema, Mama Samia, mnamsikia. Pindi sana huyu uratibu pale bungeni kila saa, mbunge kai, jamani, wabunge wakisema jambo nendeni mkafanye na nini, anatusimamia huyu mama. Lakini analosema yanasema kila sehemu, jamani, tunataka maendeleo ya Tanzania, tunataka Tanzania mama yetu, hii ndiyo nchi yetu, hatuna nyingine, hatuna mbadala. Sasa tukiambiwa jamani huko, mnasema tu oh, kwa sababu labda ni fulani, lakini ukweli ndio huo. Hakuna chochote utakachokipata hapa duniani bila masharti. And there is no pain without, there is no gain without pain. Pain ni pamoja na kama una shamba palilia. Hey, kama pia wewe unataka kwenda mbinguni pata masharti, si ndio? Mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe. Hebu mwambie jirani nakupenda. Ndio masomo yanaingia na NSSF wamewaambia, na uwezo ukafanikiwa kama pia haufiki benki. Benki oye! Na huwezi kufanikiwa kama hamna masharti ya wewe kujua kwamba kwenda kuwekeza. Hiyo elimu najua mmeambiwa. Hauwezi pia kujiandalia maisha yako ya baadaye leo au kutegemea baadaye eti uwe na maisha bora. Si mmeambiwa hayo jamani eh? Na mbinguni huwezi kwenda kama hautimizi amri za nani? Za Mungu. Pende jirani yako, toa zaka na nini tena? Waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani na ulione pepo, si ndio eh? Na mambo mengine hayo. Sasa masharti yetu hapa duniani ni nini? Hata Nuhu, gharika lilikuja, mheshimiwa mgeni rasmi, kubwa kwamba mvua inanyesha hakuna sehemu yoyote. Ukipanda kwenye mnara wa simu unafikiwa, ukipanda kwenye mlima unafikiwa maji. Sasa unatobokaje? Manake akamwambia tengeneza safina Nuhu. Asingesikiliza singekuwa balaa, ingekula kwake mjomba na shangazi, au sio? Kwa angalia kulia na kushoto, kama ni shangazi mwambie ingekula kwako shangazi, kama mjomba ingekula kwako mjomba. Wanawake we. Lakini kwa sababu hiyo akaambiwa tengeneza safina, na akapewa masharti tena, akaambiwa mita ziwe 100 na ngapi? Na 50 kwa urefu, mapana 70, si ndio? Alafu tengeneze na mbao fulani, uweke lami, mlango uelekezee huku, sio masharti hayo. Angeenda kinyume, si ile safina ingezama? Kwani kuna wengine waliojaribu kutengeneza viboti vikazama, si ndio? Na nyinyi mnaambiwa ufalme wa mbinguni na maisha mazuri duniani hapa, usisubiri ya mbinguni, maisha bora hapa duniani. Wewe msaidie Mama Samia akuletee maendeleo na Pindi sana. Ndio masharti pekee ya kutoboa hapa duniani. Wewe baba vipi hapo, mpigie makofi jirani yako. Wanawake wewe. Na nilikuwa nasikia hapa ameimba kawimbo kazuri kweli, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Anasemaje? Ukimwona we acha nini?